Wametangaza ya kwamba tunahitaji mtu ana uzoefu wa miaka 5 na wewe ndio unahitimu. Maneno ya kinywa chako unapojibu maswali huku ndani unateka nyara, yapate kibali mbele za Bwana. Mawazo ya moyo wako, maana yake ni mipango unayoipanga yote, Bwana atie tiki. Amina. Yupo mtu mmoja alipata kuishi akapita katika mateso. Yeye alikuwa mwana mmoja wa wale 12 wa Yakobo. Neno la Mungu linasema alikosa kibali kwa ndugu zake. Ndugu zake walitaka kumuua. Reubeni na ndugu zake Simeoni na Lawi na Yuda, siku moja walisema tumuue, tumuue bwana ndoto, tumuue bwana ndoto, tumuue bwana ndoto. Oh, haleluya! Reubeni akasema kufa asife, tumuweke kwenye shimo. Oh, haleluya! Wakamtupa kwenye shimo, lakini baadaye Yuda akasema oh, hatukumuua, tumemtupa kwenye shimo. Bwana anasema tumuuze tupate hela, akifa tupate kitu chochote, akiangamia kwenye shimo hatupate kitu chochote. Huyu Yusufu ni bora tumuuze shekeli 30, fedha 30. Wamidiani wanapita, Wamidiani wanapita. Yusufu akauzwa, Yusufu akauzwa. Haijalishi umekataliwa, haijalishi umetupwa kwenye shimo, haijalishi ndugu zako wanasema haufai, haijalishi wamekwambia nenda urudi, wanakokupeleka sio wao wanaokupeleka, ni Bwana anayekupeleka. Oh, haleluya! Hakupata kibali mbele za ndugu zake, neno la Bwana linasema, lakini alipata kibali mbele za Potifa, kibali cha mauti. Vipo vibali vya mauti, vipo vibali vya mauti. Nami nina
Watumwa wake,
Farao akawaambia watumwa wake,
tupate wapi mtu kama
tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu?
mwenye roho ya Mungu? Farao akamwambia Yusufu.
Kwanza akawaambia Wamisri, akawaambia watumwa wake, tupate wapi? Yaani huko umefukuzwa, kwenu umefukuzwa, kwenu walitaka kukuua, kwenu wamekuuza. Farao akamwambia, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Bwana ndani yake? Kisha akamgeukia Yusufu.
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha
Akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha mambo ya ndoto yangu hayo yote.
hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Natafuta mtu aniambie hivyo. Yesu sema haleluya. Watu watasema neno la Mungu ni tamu. Amina, amina, amina. Yeye akikubariki, anakubariki kiwango cha kujaa na kusukwasukwa, anakubariki na watu watashangaa, na watu watashangaa. Sikiliza nikwambie, Reuben, Benjamin na Yuda na Simeoni na ndugu wote hawakuamini. Oh, haleluya. Hawakuamini, hawakuamini. Hebu nenda mstari ule wa 41 na 2. Neno la Mungu linasema, angalia nini maana ya kibali. Angalia nini maana ya kibali. Ilikuwa ni wadada wazuri. Sasa ninaomba mtu mmoja, njoo ubariki bayo mahali hapa.
Farao akamwambia Yusufu,
Farao akamwambia Yusufu, bariki bayo,
tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Farao akavua pete yake
Farao akavua pete yake.
ya mihuri mkononi mwake,
Soma vizuri. Akavua pete yake.
ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu,
Pete haina maana hii, ni hii. Amen. Pete mkononi mwake yenye muhuri. Muhuri ni huu unagongwa kwenye barua. Akavua akasema,
akamvika mavazi ya kitani,
hivi unavikwa hivi.
akamvika mavazi ya kitani nzuri.
Ngoja, mbona unawahi sijamvika nani? Akamvika nini? Pete. Pete yenye muhuri. Amina.
Amen.
Pete yenye nini?
Muhuri.
Yenye muhuri na nini?
Akamvika mavazi ya kitani, akamvika mavazi ya kitani nzuri
Na nini? Na vazi ya kitani nzuri. Koti langu halikutosha. Oh, haleluya. Pokea upako kwa damu ya mwana kondoo. Amina, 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 amina. Oh, haleluya. Na nini?
na kumtia mkufu wa dhahabu
Na kumtia mkufu wa nini?
shingoni mwake.
Oh, haleluya. Haleluya. Ukirudisha sasa hivi kibali kinageuka. Oh, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, kipo kibali ambacho kilikuwa kimezuiwa. Watu walizuia, haijalishi. Ni mchungaji alizuia, haijalishi. Sinaonaga hata mtu anataka kufunga ndoa alafu mchungaji anasema huyu si. Ameonyesha na Bwana, inawezekana kweli. Oh,